Wassalam ala rasulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale yote, napenda kushukuru sana kwa management ya shule za Umu Salama kwa kutualika katika mahafali hii muhimu ya watoto wetu ambao wanamaliza degree yao ya kwanza ya nursery school. Tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mafanikio katika safari yao ya masomo. Mada ambayo niliombwa nikadimishe mbele yenu kwa haraka haraka inasema kutambua na kukuza vipaji vya watoto katika maadili mema. Kutambua na kukuza vipaji vya watoto katika maadili mema. Katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni maneno muhimu sana na ya msingi sana. Na maneno haya hayawahusu Waislamu tu, hata mtu ambaye sio Muislamu anaweza kufaidika na falsafa ya maneno haya. Mtume anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtoto anazaliwa katika maumbile yaliyokuwa ya kisawasawa. Kila mtoto anapozaliwa anazaliwa katika maumbile yaliyokuwa ya kisawasawa. Ni wazazi wake wawili ndio ambao wanamfanya mtoto huyo akawa ni Mnasara, ni wazazi wake wawili Majusi, na ni wazazi wake wawili ndio wanamfanya mtoto huyo akawa ni Muislamu. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha kwamba tabia na mabadiliko ya tabia za watoto wetu yanasababishwa na sisi wazazi. Mtume anasema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa yuko intact, yani yuko fiti kabisa, hana tatizo lolote. Wanaosababisha watoto wetu hawa tabia zao zibadilike ni sisi wazazi wawili, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wazazi na walimu, hawa watoto wetu kuanzia mwaka wa 0 mpaka miaka 7, wanatuambia wataalamu wa masuala ya kisaikolojia ni kwamba ndio wakati wa kupandikiza tabia kwa mtoto yule. Katika kipindi hichi tutakapokosea kuwalea watoto wetu vizuri na kupandikiza tabia njema, itakuwa ni vigumu sana katika siku zinazokuja huko mbeleni kuondoa zile tabia ambazo zilikuwa zimekwisha pandikizwa utotoni na kuziingiza zingine. Katika kipindi hichi ndio utukutu wa mtoto utapandikizwa, akili au kutokuwa na akili kutapandikizwa katika kichwa cha mtoto, na wanaofanya kazi hiyo wanakuwa ni wazazi. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana. Ikiwa leo sisi tunasherehekea mahafali ya vijana hawa wa nasari ambao wengi wao wanatimiza karibu miaka 7, ndio kipindi hasa ambacho wamepitia katika kupandikiziwa maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wazazi, ili tuweze kukuza vipaji vya watoto wetu, akili za watoto wetu, kuna mambo kadhaa yanabidi tuyazingatie. Jambo la kwanza, uhuru wa kufikiri na kuzungumza. Hawa watoto ni wadogo sana, wanasoma kupitia katika kuuliza maswali, wanasoma kupitia katika kuangalia wewe unafanya nini. Ukimnyima mtoto huyu ambaye ana mwaka mmoja mpaka miaka 7 uhuru wa kufikiri na kuuliza, tayari umekwisha ikandamiza akili yake na unaidumaza akili yake na hawezi kuja kufahamu tena. Na kwa bahati mbaya sisi wazazi wengi tuko busy, hatuko tayari kuwasikiliza watoto wetu, sio kuwasikiliza tu, hatuko tayari kukaa hata na watoto wetu. Kazini, ukirudi nyumbani umechoka, huna muda ukaa na mtoto wako mdogo, kwa hiyo unamwachia kichwa chake kijazwe vitu tofauti na watu wengine. Kichwa cha mtoto kinajazwa na matelevisheni, anaangalia mamziki, anaangalia matamthilia, anaangalia mavitu kadhaa. Kwa hiyo vile vitu vinamjaza akiwa mdogo, wewe ukae naye, huna muda naye. Kwa hiyo tayari yule mtoto kichwa chake kinakuwa kimejazwa vitu ambavyo ndivyo atakavyokuja kuwa navyo. Sasa baadaye unakuja kulalamika kwamba maadili yamebadilika ya mtoto wako bila kutambua kwamba wewe mwenyewe ulikosa nafasi ya kukaa na mtoto na kujibu maswali yake na kumfahamisha kizuri na kibaya katika makuzi yake. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa Ni uhuru wa kufikiri na uhuru wa kutenda. Mwache mtoto afikiri, mwache acheze, mwache aulize maswali. Na ili aweze kukuuliza maswali kwa uhuru kabisa, inapaswa asiwe na hofu katika nafsi yake. Na ili asiwe na hofu katika nafsi yake, ina maana kwamba wewe humkaripii, humchapi, humkosoi, humkebehi, humkejeli. Kwa sababu ukimkosoa mtoto, ukimkebehi, ukimchapa, anakuwa na uadui na wewe. Na mwisho wa siku hawezi kukuuliza maswali, hawezi kukaa karibu na wewe. Ukifika atatafuta njia ya kukaa mbali na wewe kwa sababu anajiepusha na shari. Unakosa nafasi ya kumkuza mtoto wako katika makuzi yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wazazi, hawa watoto wetu maadili yao na tabia zao zinabadilika katika kipindi hichi. Unaweza ukashangaa kwamba mtoto wako amekuwa muongo tu. Sasa huyu mtoto kapata wapi uongo? Anadanganya, anasingizia. Kwa nini? Sababu hakuzaliwa nayo. Sababu inakuja kutoka kwako wewe mzazi au kwenu nyinyi wazazi. Sababu kubwa ya uongo ni hofu, ni kuogopa. Anaogopa kusema ukweli. Na anaogopa kusema ukweli kwa sababu anarudi katika uzoefu wake aliopata huko nyuma aliposema ukweli. Kuna siku moja alikuwa anapenda kukusaidia kazi, akabeba chupa ya chai, ikamshinda, ikadondoka, ikapasuka. Chupa umenunua kwa shilingi 35,000, 40,000, 50,000 kwa maisha ya sasa hivi. Wewe unammalizia hasira zote, nani alikutuma, utamchapa, utamtandika kimbelembele na kila kitu. Siku nyingine anakuja kupasua glasi, lakini anakumbuka alipasua chupa ya chai hali ilikuwaje. Kwa hiyo mama akifika tukiuliza ile glasi nani kapasua, sasa nilimuona msichana wa kazi amepasua. Kapasua yeye. Sema hii tabia ya uongo imetoka wapi? Kwa sababu wewe ndio umeipandikiza na umeikuza tabia ya uongo kwa kumjengea hofu mtoto. Lakini kama angepasua chupa ya chai ungemwambia mwanangu, hivi vitu vya gharama tunanunua kwa gharama kubwa. Usingeenda kuchukua, ungechukua wewe kikombe tu kinakutosha, chupa ungemwachia mtu mwingine. Siku nyingine akipasua glasi akisema mama samahani, mimi ndo nilopasua. Hata msingizi, kwa sababu anajua kwamba ukweli wake utamsaidia. Lakini tunawajengea watoto tabia ya uongo kwa sababu ya kutuogopa. Na sisi tunaona fahari kuogopwa na watoto. Unapojitokeza tu mtoto akakimbia, unaona basi mimi ndo mzazi mwenye msimamo, mimi ndo mzazi mkali sana, bila kuelewa kwamba ukali wako unaharibu maadili ya watoto. Tabia nyingine ya udokozi. Unaona vitu vinapotea tu, chenji nyumbani hazionekani, shilingi 100 ilikuwa pale 500, silikuwa juu ya meza hapo, amekaa kimya, ameshaichukua. Baada ya mwezi inaongezeka inakuwa 1000. Tabia ya udokozi chanzo chake ni nini? Hazaliwi nayo mtoto, kwa sababu mtoto anazaliwa katika dini ya maumbile. Ni kwa sababu ya ubakhili wetu. Mzazi yuko tayari kununua gazeti shilingi 800, analisoma analitupa tu huko. Lakini mtoto akiomba 500 ya shule, mmezidi nyinyi. Sisi wakati tunasoma sisi tulikuwa hatupewi pesa na wazazi wetu sisi. Mnaomba hela nini hapa? Tulisoma kwa shida sana. Wakati yule mzee ananunua vitu hata bila thamani, lakini kumpa mtoto wake 500 ya kwenda nayo shule, anaona kwamba ni sasa tunawafundisha watoto bwana, maisha magumu sana huko baadaye wajitegemee. Uongo mtupu, ubakhili tu. Mtoto ana akili, anakwenda shuleni kila siku anaomba, wenzake wanamsaidia, wanampa, kila siku akinunua vitu, yeye ni mtu wa kupewa tu, mpaka wanamsimanga sasa, na wewe naye na lini utatununulia? Anaiona pale 500 imekaa, hakuna mtu anayeulizia. Anarudi jioni, anaipitia, anaiangalia, iko pale, hakuna mtu anayeulizia. Hii size yangu. Anaichukua. Wewe hata ukumbuki kwamba amechukua 500 kwa sababu ulimnyima, lakini huna shida nayo. Anaona sasa ngoja niongeze na 1000, huulizii. 2000, huulizii. Mara anachukua kabisa ile Msimbazi nyekundu. Watoto wote shuleni sio watajisikia raha. Watakunywa soda, watakunywa nini, atapata marafiki wengi kweli. Kwa nini amechukua? Wewe unakuja kugundua baada ya hela kubwa zinapotea. Tabia hii imetoa wapi? Ni watoto wa majirani tu, ni marafiki zake. Ukweli ni kwamba wewe ndio sababu ya tabia hii. Lakini ungekuwa unampa 500, unampangia na bajeti yake, na nunua hela tulionayo ni hii, Asingekwenda kufanya nini? Kuiba. Kwa hiyo tunakuza saa nyingine maadili mabovu ya watoto wetu kwa kutoelewa jinsi gani au mahitaji ya watoto wanapokuwa wadogo katika umri kama huu. Tabia nyingine ndugu zangu ya ugomvi. Kuna watoto wengine wagomvi, yaani yeye shuleni ni kupiga wenzake tu. Akimuona mtoto mgeni teke, ngumi, mieleka, jiwe. Sasa mtoto mtukutu kweli huyu. Huo utukutu umetoka nyumbani. Kwa sababu mzazi mkono wako ni mwepesi. Kumzaba vibao mtoto ni mara moja tu. Huwa mkanda ukamchapa mtoto mdogo ni mara moja tu. Unamrithisha violence, nguvu, utumiaji wa nguvu. Yeye kwa sababu yale mambo yanamuudhi, anakwenda kulipiza kisasi kwa madhaifu wenzake. Sasa tafuta dhaifu shuleni na yeye anafanya kama alivyofanyiwa nyumbani. Uchunguzi unaonyesha kwamba watoto wengi wenye kuwapiga wenzao wanaishi katika mazingira ya fujo nyumbani au ya kuadhibiwa na ya kutokuwa na amani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunayapandikiza. Haya hazaliwi nayo mtoto, tunayapandikiza sisi kwa kufanya nini? Kwa kutojua jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto wetu wanapokuwa wadogo katika kipindi cha umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 7. Lakini kingine, watoto kuwa na udumavu wa akili, udumavu wa fikra na kufikiri, uoga usiokuwa na sababu yoyote. Mtoto anasimamishwa darasani na mwalimu, tusomee kitabu au tuhadithie hadithi, akifika pale mbele watu wengine mpaka anajisaidia. Uoga. Mwingine hawezi kabisa, anatetemeka. Sio amezaliwa nao, ni kwa sababu wazazi wamempandikizia kwa sababu ya kumkosoa. Tunawakosoa sana watoto wetu. Watoto hawatakiwi kukosolewa, wanatakiwa wajengwe katika kupewa sifa. Watoto wadogo wanapenda sifa, mpe sifa. Hata kama hana mpe, unamjengea ujasiri na uthubutu. Naambia unasoma vizuri sana, hata kama hana uwezo wa kusoma unamsifia. Hebu nisomee kitu fulani, akisoma unamsifia hata kama akakosea. Akija kuitwa mbele ya darasa anaona kwamba kama alivyosifiwa nyumbani na hapa atasifiwa, anakuwa wa kwanza kujitokeza mbele kusoma. Lakini yule ambaye anakosolewa utaona anauma kucha, anajificha, akisimamishwa mbele ya wenzake anaona kama dunia kuna kiza mbele, anashindwa kuzungumza. Kwa sababu gani? Wazazi tunawakosoa sana watoto, hatumpi sifa hata moja. Kama ukimpa sifa bwana, kichwa kinakuwa kikubwa, anajiona ana uwezo sana na hivi na hivi. Tuna fikra za ajabu sana kusema kweli. Kumbe kumsifia ndio kunamjengea uwezo na uthubutu. Kwa hiyo mtoto darasani anakuwa na uoga, anaendelea maisha yake hivyo hivyo, na mwisho wa siku anadumaa kifikra. Lakini sababu nyingine inayopelekea udumavu wa kifikra na akili ni lishe ambayo tunawapa watoto wetu. Wallahi inasikitisha kwamba wazazi hawana time. Mtoto inawezekana ni wa nasari, anakwenda shule hata fungua kinywa hajapata. Mzazi yuko busy, au kamwachia msichana wa kazi, yeye kashatangulia kazini kwake. Kwa sababu ya muda na nini, anapelekwa shule hivyo hivyo. Mtoto mdogo. Matokeo yake anapata udumavu. Au vyakula anavyokula, vyakula vile ambavyo havina proteins na vitamins, inasababisha akili yake inadumaa. Na hili swala la udumavu, ndugu zangu, mkoa wa Iringa ni katika mikoa ambayo inaongoza. Kila ukimfundisha mtoto haelewi, kila ukisema ukimweza hafahamu. Sasa kama mwalimu haelewi, anatumia fimbo. Haelewi kwamba maskini ya Mungu uwezo wake wa kuelewa ni mdogo kwa sababu ya lishe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wazazi wenzangu, tukaangalia lishe za watoto wetu, kwa sababu hapa ndio unajenga mustakabali wa mtoto wako. Ukikosea katika lishe, mtoto wako huko mbele yote atakavyokuwa ana uwezo mzuri wa kiakili, lakini ataendelea kudumaa na hataweza kuendelea tena na masomo. Kitu kingine ndio kutofahamu darasani. Labda nimalizie kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa walimu wetu na hususan walimu wa nasari. Naomba mniwie radhi sana. Wazazi wengi sisi hatukusomea masuala ya saikolojia. Tunawaleta watoto wetu shuleni mtusaidie. Kwamba mimi ni mzazi, sijasoma saikolojia, namfundisha ninavyofahamu mimi, lakini namleta mtoto wangu nasari wa miaka 3, 4, mnisaidie, tusaidiana pamoja kumkuza. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa nyinyi kama wataalamu kutumia taaluma mlioipata katika kuwakuza hawa watoto. Lakini kwa bahati mbaya, ndugu zangu walimu, Yaani unashangaa saa nyingine mtoto wako hataki kwenda shule. Hataki. Na ukimuuliza hataki sababu. Lakini ukimuuliza sana anakwambia naogopa kwa sababu nitachapwa. Au mwalimu fulani ananichapa. Au mwalimu fulani alinifinya. Sasa just imagine huyu ni mwalimu kasomea saikolojia na ni mtoto ni wa nasari, lakini anamchapa. Hivi kweli mtoto wa nasari ni mtoto wa kumchapa? Mimi siamini katika hilo. Na principal unaweza tukatofautiana labda. Okay. Wallahi mwalimu anayemchapa mtoto wa nasari, nisamehe sana, ni mwalimu dhaifu. Mtoto wa nasari sio mtu wa kumchapa. Ni mtoto wa kumsomesha, wa kumfundisha, wa kumwelekeza. Vyovyote itakavyokuwa, hakuna justification ya kumchapa, kumfinya mtoto wa nasari. Hiyo ni dalili kwamba wewe umeshindwa kazi yako kama mwalimu. Utanisamehe sana, kwa sababu tunasaidiana katika masuala ya malezi. Hawa ni watoto wa kuwaelekeza na kuwafundisha, na walimu wa saikolojia wapo, na jinsi gani ya kumwelekeza mtoto akaelewa. Lakini anapofikia mwalimu akamchapa mtoto wa nasari, ni dalili kwamba yeye mwenyewe ana matatizo yake, ana stress zake, anazishushia kwa mtoto. Ametoka nyumbani, amegombana huko na familia yake, amekuja nasari, amekuta na katoto kile nao katundu katundu, hapo anakazabua vibao, fimbo anakafinya. Ile ni dalili kwamba amekuja na matatizo yake kutoka nyumbani, ameyamalizia shuleni. Sasa mwalimu wa nasari hatakiwi amchape mtoto, hatakiwi amtishe mtoto, haitakiwi mtoto amuogope mwalimu wake. Ni makosa na ni udhaifu. Kama tunataka tuwalee hawa watoto wawe na vipaji vizuri, wawe wanajiamini. Nimalizie kwa kusema kwamba katika zama za masahaba watukufu, siku moja Umar ibn Khattab, Umar alikuwa anatisha, Amiri al-Mu'minin alikuwa anatisha. Kwa sababu gani? Akisimama kama hapa, anabakia kidogo tu kugusa paa ile. Kwa maana nyingine ni kwamba alikuwa ni giant. Yaani kwenye farasi anashuka kama vile mtu anashuka kwenye baskeli. Anaweka mguu chini hapo anashuka. Kwenye farasi fikiria mtu ambaye anapanda, yeye anashuka kama anashuka kwenye baskeli. Yaani mrefu, anatisha. Watu walikuwa wanamkimbia. Siku moja akakuta watoto wadogo wanacheza. Walipomuona Umar wote wakaingia mitini wakakimbia. Akabakia mmoja akasimama. Umar akasema, wewe mbona hujakimbia? Akasema, kwa nini nikimbie? Kwani nimefanya nini mpaka nikimbie? Akasema, mbona wenzako wamekimbia? Sijui, waulize mwenyewe wamekimbia kwa nini. Umar akasema huyu atakuja kuwa kiongozi mzuri. Sifa za leadership. Ana uthubutu, haogopi, hana kosa alilofanya, anakimbia kufanya nini? Wale waliokimbia ukiwachunguza wana makosa walioyafanya. Kwa hiyo unaona kwamba Umar atayagundua katika yale makosa. Lakini yule hakuwa na kosa, hakuwa na sababu ya kukimbia. Kwa hiyo sisi kama walimu tunatakiwa tuwajengee hawa watoto wadogo uthubutu na uwezo wa kuzungumza, na wasiwe na hofu, na wakuchukulie wewe mwalimu kama ndio kimbilio lako la mwisho baada ya mzazi, anaweza kueleza matatizo yake. Lakini kama atakuwa na kuogopa shuleni kwa sababu ya ukali, kweli kabisa hiyo ni dosari kubwa sana kwa walimu wetu. Naomba niishie hapo. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.